Tegeni sikio
enyi jamii jamani, musikie tusemayo yanayotoka moyoni. Hichi ni kilio we, jamii tusikizeni, zinavuja damu moyo kwayo mambo ya kihuni, jamaa ya mutendayo, tunateketea sie, tunateketea sie.
Siku hizi kuna mtindo,
jamii umeishika, tena mwendo ni mdundo, huu mchaka mchaka. Hivi ni vitendo we, wana tunadhalilishwa, nyoyo zatiwa vishindo, na roho kupaparika, huu si mzuri mwendo. Tunateketea sie, tunateketea sie.
Wana tunadhalilishwa,
wakutunusuru nani? Utu wetu waondoshwa, inapotea thamani. Ndoto zetu zakatishwa we, hatuendi tena usoni, gizani tunazamishwa, kwa kufanyiwa uhuni, lini haya yatakwisha? Tunateketea sie, tunateketea sie.
Tena mambo ya ajabu,
jamaa wapi tukimbie? Wana wanatuharibu majumbani mwetu sie. Hii ni aibu we, baba amla mwanawe, sikwambii yule babu alala na mjukue. Haya mambo ya aibu, tunateketea sie, tunateketea sie.
Wanangia viotani,
mayai kuyavizia, mayai yaliyo ndani yapo viza wadonoa. Jamani kale ninye, makoo yameshapea, vifaranga tuwacheni, si vyema kutunyakua, jamaa huruma oneni. Tunateketea sie, tunateketea sie.
Serikali imejikaza
hayo kuyasimamia, bali kuna wanoviza hasa kwenye familia. Wao humaliza we kijambo kwenye zulia, wakati pa kueleza dawati la jinsia, basi sauti twapaza, tunateketea sie, tunateketea sie.
Yanatiririka, yanatiririka machozi, kusema hatuwezi, tumechoka. Huu ni ujumbe wetu umefika. Sasa ni wajibu wenu wahusika. Yanatiririka, Shangazi na mjomba hata kaka, macho msiwafumbie vibaka. Yanatiririka, yanatiririka machozi nanyi viongozi wenye mamlaka, raisi na mawaziri kadhalika. Mfute vilio vyetu tumechoka. Mfute vilio vyetu tumechoka. Mfute vilio vyetu tumechoka. Mfute vilio vyetu tumechoka.